Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu, tunawapenda sana, hata Mungu pia anawapenda zaidi yetu. Na tunashukuru sababu tumekuja na somo lingine ambalo linaleta utata katika ulimwengu wa leo. Somo hili linaleta utata, wengine kunywa pombe si zambi, wengine kunywa pombe ni zambi. Lakini acha nikuelekeze kwa yale ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kutuonesha katika somo hili. Tunaposoma Galatia sura yake ya 5 na vesi yake ya 21, kuna mambo matatu ambayo yanaweza yakakuzuia usiingie katika ufalme wa mbinguni. Jambo la kwanza katika somo hili, Mungu hataki tabia ya usuda. Mtu anapokuwa na tabia ya usuda, maana tabia ya usuda ni mtu mwenyewe amekataa mafanikio ya mtu mwingine, ni mtu mwenyewe anakataa maendeleo ya mtu mwingine. Na makusudi ya Mungu kuumba mwanadamu ni kwa sababu mwanadamu alete mafanikio kwa watu wengine na kuleta maendeleo kwa watu wengine. Sasa wewe ukiwa kizuizi cha kuendeleza maendeleo ya watu wengine, basi Mungu hawezi kukubaliana na wewe. Hiyo ni mojawapo ambao mwanadamu hawezi kuona mbingu. Na jambo la pili, Mungu hataki tabia ya ulafi, mtu kupenda chakula sana. Unapopata mafanikio lazima ujue majirani. Unapopata mafanikio lazima ujue familia. Unapopata mafanikio lazima ujue watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekataa mtu wa ulafi, maana ulafi ni njia mojawapo ambayo inasababisha watu kuleta maafa katika ulimwengu huu. Na jambo la tatu ndiyo somo letu, ulevi. Walevi hawawezi kuona mbingu, walevi hawawezi kuona ufalme wa Mungu. Na ndio maana leo tunawaletea somo ulevi wa pombe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mtu anaweza akalewa kwa mambo mengi sana. Moja, sigara. Sigara hii, kuna aina za sigara ambazo zinalewesha sana. Hata mimi hivi niko miongoni mwa wale ambao wamevuta sigara kali, na kweli nililewa. Na wakati nilipolewa hiyo sigara, nilipindukia, nilipita kiasi na nikapoteza dira ya utu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile cheo au madaraka yanaweza yakalewesha mtu. Mfano, tunaposoma katika Waamuzi sura yake ya 9 na vesi yake ya kwanza na kuendelea, Abimeleki aling'ang'ania ufalme, na wakati alipong'ang'ania ufalme alienda kwa wajomba zake, akaenda kushawishi wajomba zake, na wakati wajomba zake walipomkubalia, alikuja kuua ndugu zake 70 ili apate ufalme, ili apate uongozi. Kwa hiyo mtu anaweza akalewa madaraka. Baadhi ya watu wengi ambao wanapenda madaraka hakika wanakuwa na moyo wa kuangamiza watu wengine, kuwekeana sumu, kuwekeana milambo, sijui wengine wanawekeana majambazi, mambo mengi, wengine kutupiliana uchawi, wengine wanatupiliana majini au mapepo, ili ukufe yeye achukue nini? Achukue uongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Pia chakula, kuna wengine wanaweza wakalewa chakula, kulewa tu chakula, kulewa chakula hii, analewa anapoona chakula anakula. Tunaposoma Wafilipi sura yake ya 3 na mlango wake wa 19, wanasema kwamba kuna watu wengine Mungu wao ni tumbo. Kwa hiyo wanapenda kula sana. Mtu mwenyewe anapenda kula, hajali watu wengine. Kula tu kwa ulafi inaweza ikakulewesha sana. Pia wengine mali, utajiri. Wengine wanalewa na utajiri. Anapokuwa tajiri anasahau Mungu, hamjali Mungu. Lakini Daudi alisema nini katika Methali sura yake ya 30 na mlango wake wa 8? Amesema kwamba akiwa maskini anaweza kumsahau Mungu, na akiwa tajiri sana anaweza akapoteza maisha kwa sababu ya utajiri. Na tunaposoma katika Luka sura yake Ya 12 na mstari wake wa 15, hapo Biblia inasema kwamba uzima haupatikani katika mali, uzima haupatikani katika utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiri unaweza sababisha kwamba wewe ulewe na upoteze maisha ya mbingu. Naposoma hiyo hiyo, tajiri alipoteza maisha yake kwa sababu katika utajiri wake hamukuonekana utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na acha tujiulize, ulevi ni nini? Ulevi ni nini? Ulevi ni kinywaji kinalewesha, ni kitu ambacho kinalewesha, na kitu ambacho kinalewesha muna chachu. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile ni hali ya kupoteza ufahamu kwa sababu ya kutumia pombe. Unapotumia pombe ni hali ya kupoteza nini? Ufahamu. Aha. Tunapotumia pombe tunajikuta tunalewa na tunapoteza ufahamu. Tuchukue mfano katika Mwanzo sura yake ya 19 na vesi yake ya 33. Tuchukue mfano wa Lutu. Lutu wakati Sodoma na Gomora ilipoangamizwa na Mungu, basi Lutu alijikuta anakuwa na watoto wake, na watoto wake wasichana wawili walifanya ujanja. Ujanja wa nini? Walimlewesha baba yao pombe, na wakati alipolewa pombe Lutu alipoteza ufahamu. Unaona matokeo ya pombe, anapoteza ufahamu. Unapopoteza ufahamu kweli juu ya pombe, unaweza kupata mbingu, unaweza kuingia mbingu, unaweza kupata uzima wa milele kweli. Na matokeo yake watoto wasichana wawili walipata mimba, mmoja akazaa Moabu na mwingine akazaa Waamoni. Unaposoma Hesabu 21:21 na unaposoma Hesabu 22:1 na kuendelea, na Mungu awabariki. Amen.